Ni kuwa mashindano ya shule za upili yanaendelea katika kaunti ya Machakos, na kama mwanahabari wetu Duncan Mutua anavyotuarifu, raundi ya makundi imekamilika leo ikiwa ni siku ya tatu ya mashindano hayo. Hii hapa taarifa yake.
Mashindano ya kitaifa ya shule za upili yanazidi kuchacha. Leo imekuwa siku ya mwisho ya mechi za raundi ya makundi ambapo mibabe wamejulikana na wanyonge wakapanda basi na kurejea nyumbani. Na katika mchezo wa raga, St Patrick Iten, Kisii, Murufu na Mang'u wamebanduliwa nje huku Butula, Kitondo, Lenana na All Saints Embu wakipiga hatua ya nusu fainali. Na kwenye handiboli, mbivu na mbichi imejulikana. Mabingwa wa Nairobi Hospital Hill watamenyana na Mboni kutoka Makueni, nao Saniak wachuane na Kimilili kwenye nusu fainali.
Machi ya leo imekuwa mzuri, watu wamecheza vizuri na expect kesho lazima tushinde semi final, tuingie finali, tuende na kikombe.
Kitu moja naweza sema ni discipline. Hiyo timu yetu naweza sema vijana wote 100% very disciplined, wana obey venye wanaambiwa, wanafunzwa na coaches na wanajitahidi, wanajituma. Ukiangalia wanajituma sana, na kwa game wana deliver sababu wanafuata maagizo.
We are sure that the next match that is coming, we are going to win.
Na baadhi ya wanariadha ambao wametamba kwenye mashindano haya ni Colenius Kipkosgei kutoka Bonde la Ufa ambaye ametoa ushindi kwenye mbio za mita 10,000. Kwenye mpira wa vikapu, mabingwa wa Nairobi Dagoretti watachuana na Agoro Sare, nao mabingwa watetezi Lesail watamenyana na Dr. Agri kutoka Pwani kwenye nusu fainali. Mechi za makundi zimekamilika hii leo. Kesho itakuwa siku rasmi ya nusu fainali. Duncan Mutua, TV47 Michezo.